Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika kikosi cha Yanga Sports Club ama timu ya wananchi, sambamba na mchezaji raia wa Ivory Coast Pacome Profesa Zouzoua, ambapo sote tunafahamu Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo mshambuliaji, yani ana uwezo wa kucheza namba 10 na kuimudu nafasi hiyo vizuri akiwa uwanjani, na ni mchezaji ambaye vile vile ana uwezo wa kucheza hata winga namba 11, sometimes winga namba 7, hata kiungo namba 8. Sasa fahamu Pacome Zouzoua, mchezaji huyu kwa sasa ameweza kutikisa kiberiti kwa uongozi wa klabu ya soka Yanga, kwa sababu ikumbukwe nyota huyu alijiunga na klabu ya soka ya Yanga msimu wa mwaka 2023 2024 akitokea ASEC Mimosas ya pale nchini kwao Ivory Coast. Na wakati nyota huyu anajiunga na kikosi cha Yanga alisaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga miaka miwili, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo kwa mchezaji huyu Pacome Zouzoua, kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni na klabu ya soka Yanga. Yaani kiufupi huu ni msimu wake wa mwisho kuitumikia klabu ya soka Yanga. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba nyota huyu ameweza kuwaekea mgomo baridi viongozi wa klabu ya soka Yanga, kwa sababu tayari Pacome Zouzoua ameweza kupokea ofa kutoka kwa klabu ya soka Yanga wakimuomba asaini kandarasi nyingine ya kuendelea kuitumikia klabu ya soka Yanga. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Yanga waliweza kuviweka, inavyosemekana kwamba wamemwekea mshahara wa milioni 20 kwa mwezi, lakini Pacome Zouzoua ameweza kuichomoa ofa hiyo na kusema kwamba yeye kwa mwezi anataka alipwe milioni 35 na fedha ya usajili, akitaja dau kubwa linalokadiriwa kuwa zaidi ya milioni 500 ambalo litamfanya kusaini miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo habari za ndani kabisa ni kwamba viongozi wa klabu ya soka Yanga kwa sasa wanakuna vichwa kuona namna gani ambavyo watamuongezea mkataba mchezaji kwa sababu ya kile ambacho amekiomba katika mkataba wake, kwa sababu ikumbukwe Pacome ameweza kusema kwamba ana ofa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ambapo ikumbukwe katika dirisha kubwa la usajili ilisemekana kwamba klabu ya soka ya Al Ahly na baadhi ya vilabu vya pale nchini Afrika ya Kusini vilivutiwa na kiwango cha Pacome Zouzoua ambacho alikionyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Kwa hiyo wengi walitaka kumsajili mchezaji huyu, lakini ndio hivyo, kwa sababu bado alikuwa na mkataba na Yanga, akaweza kuambia watulie kwanza mpaka pale mkataba wake utakapomalizika. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba nao pia inatajwa kuivizia situation ambayo ipo kati ya mchezaji Pacome Zouzoua na Yanga Sports Club. Kama klabu ya soka Yanga watashindwa kumridhisha mchezaji huyu, basi kuna uwezekano mkubwa bosi wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji akaingilia dili hili, kwa sababu habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Pacome Zouzoua inavyosemekana kwamba yeye mwenyewe pia anavutiwa zaidi kuchezea katika klabu ya soka ya Simba hata Yanga, lakini yeye anachoangalia kwanza ni ile klabu ambayo itampa maslahi mazuri, kwa sababu ikumbuke kocha wa klabu ya soka ya Simba Fadlu Davids ameomba aletewe kiungo mshambuliaji ambaye atakwenda kusaidiana na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Simba wanaangalia uwezekano wa kumpata mchezaji Pacome ama Faisal Salum, lakini issue ya Pacome ni kwamba nyota huyu kwa sasa amegoma kusaini mkataba ambao amepewa na waajiri wake ambao ni Yanga Sports Club, akidai kwamba yeye ni mchezaji, kwa hiyo anahitaji kulipwa fedha nyingi kama ambavyo Stephane Aziz Ki ameweza kufanyiwa. Tumeshuhudia Aziz Ki kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, ni kutokana na kusaini kandarasi mpya ya kuitumikia Yanga Sports Club. Kwa hiyo kilichopo kwa sasa ndani ya Yanga Sports Club ni mabosi wamerudi tena mezani kwa ajili ya kwenda kuitafakari ofa ambayo yeye Pacome naye pia amepeleka mezani kwa mabosi wa Yanga Sports Club. Lakini za ndani kabisa, kama Yanga watashindwa kumridhisha kile ambacho anakitaka, basi nyota huyu kuna uwezekano mkubwa mwishoni mwa msimu huu atakwenda kuondoka huru, ama Yanga wanaweza wakamuuza katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu ikumbukwe kuna uwezekano wa nyota huyu kuuzwa kwa sababu atakuwa amebakiza miezi 6. Kwa hiyo kama kuna timu itatokea na kuonyesha ofa nzuri, basi Yanga wanaweza wakamuuza ili wapate faida kuliko kuja kuondoka bure, kwa sababu Yanga vile vile wanavimba uwepo wa mchezaji Clatous Chama ambaye naye pia anamudu kucheza eneo la kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo ni habari ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo, hususan na mchezaji huyu Pacome Zouzoua kuweza kutikiza kiberiti ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema Pacome Zouzoua? Je, kwa upande wako wewe unawaambia vipi mabosi wa Yanga Sports Club? Wamuongezee mkataba ama wamuache sepe zake? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.